Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kamanda wa Kikosi cha Usalama Barabarani nchini Fortunatus Musilimu amepiga marufuku tabia ya madereva kuweka maisha ya abiria rehani kwa kuweka ahadi za pesa maarufu Kubeti. Amesema hayo jijini Arusha kwenye kituo kikuu cha mabasi kuwa madereva wenye tabia hizo hawatavumiliwa na watachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufutiwa leseni zao.
Hao wa mabasi hao wanabeti kwamba ni nani atakuwa wa kwanza kuingia stendi ya Msamvu Morogoro, nani atakuwa wa kwanza kuingia stendi ya Babati, nani atakuwa wa kwanza kuingia stendi ya Dodoma, nani atakuwa wa kwanza kuingia stendi ya Igumbiro kule Iringa, nani atakuwa wa kwanza kuingia stendi ya Arusha. Kwa hiyo wanafukuzana barabarani. Nasikia kuna kikundi cha watu wanawapa pesa wale wanaokuwa wa kwanza kufika pale. Hili mnajua hatua ambazo tumekuwa tukichukua. Kuna mabasi yaliyokuwa yanafukuzana Iringa, Mbeya. Mnakumbuka kitu nilichokifanya pale? Nilikamata wale madereva nikapiga pingu, mliona kwenye mitandao. Baada ya kupiga pingu nikaweka ndani, weka mahabusu, toa mahabusu mahakamani. Tumetoa mahakamani, tumefungia leseni. Sasa hivi wako kijiweni huko. Wazi wazi, wazi. Hey. Toa barabarani. Kwa hiyo kama na Arusha kuna madereva ambao wanabeti, wajue sasa hivi dawa yao inachemka. Tutawatoa barabarani, tutawatoa barabarani ili nyinyi wananchi wa Arusha na mikoa mingine nchi nzima tuwe salama. Hatuwezi kukubali watu wa beti waue wa Tanzania halafu sisi tunaendelea kuangalia. Tutawatoa barabarani. Nenda kacheze ngoma, kacheze, kafanye kazi nyingine, sio kutaka kuua Watanzania barabarani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hey. Kwa nini huyu atuue eti kwa sababu ya kubeti? Una beti nini? Una beti nini? Kwa hiyo ndugu zangu, ni waombe, kama kuna madereva wanabeti huku Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Tanga na mikoa mingine, kule Iringa na Mbeya nimekomesha, kwenda Tanga kote nimekomesha, na kama hapa Arusha wapo waache, hawatakuwa salama. Nitawatoa barabarani kwa sababu ya kulinda maisha ya Watanzania. Waache kabisa, nasisitiza waache kabisa. Na mimi sina mchezo, mnanijua, sina mchezo katika kulinda maisha ya Watanzania. Afadhali wewe dereva tukuondoe, lakini Watanzania waendelee kuwa salama.